Hiyo. Ayubu sura ya 4 mstari wa 12. Wanangu, asante kwa kunisomea vizuri. Imeingia eh? Alafu na Mungu amegandisha muda, kumbe mzuri huyu Mungu. Umeona na wewe? Umeona? Unajua niliomba nini kwake? Nikamwambia Joshua aliomba jua lisimame, naomba masaa yasiende. Sasa naangalia saba ifiki. Soma mwanangu.
Ayubu sura ya 4 mstari wa 12.
Inasema nini?
Basi nililetewa neno kwa siri, sikio langu likasikia manong'ono yake. Katika mawazo yalitoka katika maono ya usiku, hapo usingizi mzito uangukiapo wanadamu.
Sasa ukisoma kule mbele, pepo akaleta maono. Angalia sana kila ndoto unayoiota ni ya heri ukaileta madhabahuni wakutafsirie, kuliko kabaki na hiyo ndoto inaweza kukukosesha amani. Hebu unanielewa? Mapepo pia hujigeuza kuwa malaika wa nuru. Ukisoma huko chini huko, malizia kule chini, inasemaje?
Katika mawazo yalitoka katika maono ya usiku, hapo usingizi mzito uangukiapo wanadamu.
Naam.
Hofu
Hofu iliniangukia.
iliniangukia na kutetema, iliyoitetemesha mifupa yangu yote.
Ndio. Ndio.
Ndipo pepo alipita mbele ya uso wangu.
Ndipo pepo akapita mbele ya uso. Umeamini eh? Umeota sawa, lakini hiyo ndoto inatokana na nani? Utamalizia huko kusoma kwa wakati wako mpaka 19 huko utasoma. Mithali 19:15.
Mithali 19:15 nasema, uvivu humtia mtu katika usingizi mzito.
Uvivu wanaopiga usingizi sana ni ambao hawana hela. Sema uvivu.
Uvivu.
Kama unataka uamini hii sentence, muulize mtu yoyote ana duka, muulize mtu yoyote anamiliki bajaji, muulize mtu yoyote anamiliki bodaboda, muulize mtu yoyote anamiliki magari. Usingizi hauji. Kwa nini? Muda wote yuko macho, anawaza usalama wa mali zake.
Amina.
Mvivu husogeza ubrangeti, nilale kidogo. Ile sura ya 6 Mithali, si ndio? Nilale kidogo, bado kuongeza kidogo, joto kidogo, na vibaridi vya songea saa hizi, si ndio eh? Wenzako wameenda kuvuna, wewe ngedere zinakula. Na ukivuna usiache kutoa zaka. Wangapi waaminifu kufanya hayo? Nimekuja wakati mwafaka, mnavuna zaka ya mavuno yako. Ukipata debe 10, debe moja sio lako, lilete madhabahuni. Sema amina hata kama unasikia kama hapa. Ukipata gunia 10, moja si la kwako, mwenyewe natoaga. Ameni. Ameni.
Amina.
Rudia tena, nasema
Mvivu humtia.
na kuferi shuleni, mvivu humtia mtu usingizi, anachelewa shule. Mvivu inasababisha aferi kwa siri. Kwa nini? Hasomi prepo usiku. Mvivu mtia mtu usingizi, mvivu hasomi. Ombeni faulu. Hey, tunaomba lakini usome. Ulipewa vitabu usome. Umepewa noti usome. Kuna wanachuo fulani walidanganywa, wakadanganywa na mhubiri mmoja, wameenda kuombewa, kaandikeni Yesu anatosha. Kompyuta inaposahisha haijui Yesu anatosha, yenyewe inaandika 0. Wakafeli, walikuwa watatu. Yesu hatoshi. Soma, fanya kalkuleta kwenye hesabu, kwenye mitihani unaingia na kalkuleta, nenda kafanya kalkuleta, pata jibu. Cheni uvivu, vivu, vivu, vivu na uchafu chafu hapana. Chafu vivu mara nyingi wachafu chafu, na kama kaburini. Chana nywele, tengeneza ukae vizuri. Penda Mungu wako, mtangaze barabarani, waseme huyu ni mlokole. Jitofautishe zamani na sasa.
Itikie, umekaa kila sala za usiku. Lakini sio hapa, kule. Kule ndio wanafanya hayo. Sema mimi ni mwanamke shujaa.
Mimi ni mwanamke shujaa.
Najibadilisha. Kuanzia sasa nitakuwa kiumbe kipya. Watu watamuona Yesu kupitia mimi. Kuna wananzengo wanafanya kazi, nenda na ujitokeze. Wanasema hili kanisa la kuokoka. Sio mpaka barozi ana yani mchango wa msiba tu wenyewe yani sina. Na kesho sina. Sina. Hey, mlokole wewe.